Haya, Wundanyi hai! Wundanyi hamjambo? Asante sana. Tunafurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, tunataka kushukuru sana kwa kuweka ahadi. Mheshimiwa Rais, wakati ulitembea kule Bura kwa maombi, ulisema Taita Taveta kabla ya mwaka huu uishe utarudi kwa ajili ya ziara ya maendeleo. Na kweli kabla mwaka hujaisha, Mheshimiwa Rais, uko ndani ya Taita Taveta na umekuja kwa ziara ya maendeleo. Asante sana kwa kuweka ahadi. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunajua leo umekuja maendeleo ya stima na tumeona ukiwasha substation pale na watu wengi wa Wundanyi wataenda kupata stima. Zile blackout zilikuwa zinawasumbua sasa zitaenda kuisha. Mheshimiwa Rais, tunajua umekuja kwa mambo ya barabara na umetaja barabara kadhaa ambazo utaenda kufungua siku ya leo. Vile vile tunajua katika hii ziara yako kuna shule ambazo zinaenda kupata school buses. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, umetaja pia mambo ya walimu ambayo ni kweli tangu dunia iumbwe hakuna serikali imewahi kuandika walimu wengi kwa wakati mmoja kama hii serikali yako Mheshimiwa Rais. 56,000 teachers umeenda kuandika kazi na vile vile unaenda kuandika wengine 20,000. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwashako amezungumza na mimi nataka kuweka sauti yangu hapa. Hapo kwa walimu, hapo kuna kizungumkuti. Hawa walimu wa Wundanyi, leo tulikuwa na mheshimiwa mmoja ametutembelea hapa, mama kaunti wa Kajiado. Ameniambia, Mheshimiwa Haika, nimekuwa nikisikia watu wakiringa na milima mlima mlima, kumbe hata nyinyi Taita Taveta muko na milima zenu. Mheshimiwa Rais, hapa ni hardship area. Walimu wa huku Wundanyi na kule Taveta, tutaenda kule utapaona, waangalie kwa macho ya huruma. Tumekuwa tukikwambia kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie hawa walimu. Vile vile iko kizungumkuti nyingine hapa Mheshimiwa Rais. Tukiwa hapa Wundanyi, na kwa sababu umekuja kwa mambo ya viwanda pia, tutaenda kwa kiwanda kule cha Devki. Number one, kwa hii kiwanda ya Devki tutaenda kufungua, kuna nafasi za kazi zitapatikana more than 3000. Tunaomba usawa katika hizi nafasi za kazi, ya kwamba hata kama kile kiwanda kiko Voi, nafasi zipatikane za kazi za Voi, wa Voi wapate share yao, wa Wundanyi wapate share yao, Wataveta wapate share yao, na vile vile Wamwatate wapate share yao. Ikifanyika hivyo, Mheshimiwa Rais, kile kiwanda kitakuwa kimetufaidi sana na tutashukuru. Lakini tukiongelea viwanda hapa Wundanyi kuna maziwa mengi sana. Tunahitaji kiwanda cha maziwa hapa Wundanyi. Na vile vile kuna watu hapa wako na cooperative, Mheshimiwa Rais. Na hii cooperative imepata ufadhili wa vyombo ili waweze kuweka maziwa yao na wafanye packaging. Lakini kizungumkuti ni kwamba wanasumbuliwa na hawa watu wa KEBS. Wanasema kwamba eti haya maziwa ya Wundanyi hayako standard mzuri. Lakini cha kushangaza, Brookside ilikuwa inachukua maziwa Wundanyi na wana package wanauza, na KEBS ilikuwa inawapatia ruhusa. Vile vile KCC imechukua maziwa Wundanyi na wakawa wana package wanauza. Kwa nini hawa wananchi more than 3000 wamejiunga kwa cooperative, wako na vyombo tayari, wanasumbuliwa? Mheshimiwa Rais, tunaomba ututatulie hilo. Nikienda kumaliza niseme hivi, na ninashukuru ya kwamba umezungumzia hiyo ring road. Hiyo barabara, kama kiongozi sote wacha tuweke sauti yetu. Tunahitaji the ring road all the way, Mto Mwagodi, Mbale, na izunguke ishuke. Ni jambo tumekulilia na ni jambo litaji, hatutachoka kuendelea kukuambia. Asante sana Mheshimiwa Rais, na nikienda kushuka niseme Mheshimiwa Rais, uko na marafiki wengi. Kuna rafiki yako mmoja hapa anaitwa Mwachia. Mwachia uko hapa? Hawa watu wa Wundanyi waliniambia huyu ni rafiki yako, na Hata Mheshimiwa Mwachia usimsahau. Mwenyezi Mungu akubariki.
Sasa mbona una